Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Octopizzo, Sailors, KRG na OG. So tulia ni kuchanue. Unakumbuka era ya Gengetone ilikuwa imetake over industry ya Kenya. So wase wa Gengetone walikuwa on demand. Kuna hii group ya Sailors ilikuwa na Miracle Baby, Shalkido, Masilva na Lex Young. Ya current ya wajakuwa wakifanya poa kwa music na wengine wanasafa. Majuzi uliona tulichangia Shalkido. Yeah, anyway, walikuwa mayanging, so hawakuwa wanaelewa music business ama vitu kama split sheet, but luckily walikuwa na mwalimu Recho kama manager wao, though hakuwa protect. Kuna hii incidence ya vile OG aliwa approach wafanye ngoma, so kama kawa Sailors wakaingia studio kwa Cash Kid, waka create ngoma inaitwa Kwenda na wakatuma hiyo hook. Hook ilikuwa ya Miracle Baby, but Kali akaiba hiyo ngoma akaifanya kama yake. I did a video about it na kama hujaipitia make sure umeipitia, ni episode 3. Haya, but mi wonder industry ya Kenya itagrow aje kama pioneers wanaibia upcoming mangoma instead of kuwa guide. 'Cause kuna case the same vile nilikushow Sailors walikuwa juu, so Octopizzo pia akawa approach wafanye ngoma, wakafanya ngoma inaitwa Wakiritho. So vile Sailors walikuwa wakidi, hawakuwa wanaelewa music business na nini nini, hawakusign ma split sheet. Though ni fault yao, mwalimu Recho alikuwa anafanya paperwork ya Wakiritho, so Sailors wakaona ngoma inakawia kudrop, so wakadrop Wakiritho kwa channel ya Octopizzo. Behind mwalimu's back, Octo akachukua pesa yote ya split sheet cause Sailors hawakusign kitu. Octo na ni pioneer, hakuwa advice wa sign split sheet, alichukua pesa yote ya royalties za Wakiritho. Ya, hebu tucheki hii video ya mwalimu Recho akiwa Mic Check Podcast akiexplain hii story.
These boys came to me and told me, "Ah, si tunataka kuingia studio na Octo." Nikaambia, "Ah, hiyo ni poa sana. Hata mimi hiyo inaweza. In fact, una hii song tuko na idea nini nini nini." Nikasema sawa, lakini let management now make that
Handle
Handle it.
move.
that. Take it from there.
Yeah.
Let us. And we had started, but got impatient, kichwa mentality ile, ah, huyu pia anatukazia, we need it now, now, we want this song now, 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 now.
Okay. Okay.
Waka arrange kivyao, wakafanya song, wakashoot video, nilikuja kuona kama kila mtu mwingine. Boom.
Na hajakwambia anything.
No split sheets.
Anyways, as much I blame Octo na OG kwa kuexploit Sailors, Sailors pia walikuwa na ufala, wangefanya research. Pia mwalimu Recho said KRG pia aliamua kucheza Sailors kwa ile ngoma yao ya Nyandusa, Nyandus. Wakafanya collab behind mwalimu's back, behind the management. Bila paperwork, hawakusign ma split sheet, ati walilipwa na nyama na tei. Hebu tucheki hii vida pia.
Yes.
Again.
This
And they went and did the same thing with KRG, man.
That's your foolishness.
It's okay.
You understand me?
I said that you don't learn.
You don't learn.
Hapo mara ya pili sitawatetea, lakini
Hapana.
Hey!
mara ya kwanza
Hapana.
Wanachukua huwa wakaenda sijui song ikafanywa, walilipwa na nyama na tei.
that's like
Guy.
Yeah, mara ya pili hatuwezi tetea Sailors, pia walikuanga na ufala. Unawezaje chezwa mara ya kwanza na mara ya pili? Anyways, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.